Sana. Asante. Kwa jina naitwa Bazo Kom. Kwa mara nyingine tena mimi ni baba mdogo wa marehemu Patrick Peter Zakaria Kom. Nazungumzia hapa nyumbani Mwananyamala kwa muda wakati kama huu ambapo mwili wa marehemu mtoto wetu umeshafika. Sasa niko na msemaji wa familia ya upande wa pili, sipo karibu. Msemaji wa familia ya upande wa kina Muna. Ningetaka sasa yeye, mimi jana nimezungumzia nikiwa pale kwao. Watu nadhani bado wakawa hawaamini kama kila kitu kiko sawa. Sasa ningeomba yeye leo azungumze na awape Watanzania ratiba kamili ya siku ya leo.
Okay, asante sana. Kila kitu kiko sawa, tunashukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa. Msiba unaenda kama ilivyo kwa misiba mingine, tofauti na stori ambazo zipo nje. Kama mnavyoona, tulisema jana, alisema Bazo kwamba saa 3 saa 4 mwili utakuwa Mwananyamala kwa makubaliano ya familia zote mbili kwenye kuunganisha familia moja. Kweli tumetoa mwili mochwari, leo umefika Mwananyamala na tutafanya prosesi zote za kifamilia nyumbani kwa mtoto. Baada ya hapo saa 6 mpaka saa 7 tutakuwa leaders, ambapo watu wote, ndugu jamaa na marafiki tutakuwa pale, tutaaga pale.
Asante wanakwaya, mrejee kwenye siti ambazo mlikuwa mmeketi awali na mwambie waombolezaji wengine hapo ni eneo lenu maalum kwa ajili ya sogeni tu sasa.
Saa 10 tutazika Kinondoni makaburini. After hapo kama kutakuwa kuna kingine tutawajulisha.
Sogeni hapo, waambieni waombolezaji wengine wakiwapisha.
Mimi ni Simple, ni meneja wa Muna, niliteua kama msemaji wa familia upande wa kwenye kuyaweka haya yote sawa.
Awali hamkuwepo, ndio maana wanafamilia wengine waliweza kutumia viti hivyo. Sogeni tu na hao waombolezaji hawa hawana nafasi.
Na sasa hivi sasa Muna yeye mwenyewe yupo hapa Mwananyamala au yeye bado yupo Mbezi?
Uzuri ni kwamba Muna alitamani kufika leo sana tena, ila wakati tunatoka mochwari alizidiwa kabisa, hakuwa na nguvu, alizimia na huo uvimba na aningia, na yeye kama familia ya huko alishauri Muna awekewe drip atulie, na pia hatuwezi kustopisha ratiba kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kumpumzisha mtoto wetu. Kwa hiyo ilibidi tumwache kule na watu wa familia zote na pia watu wa huku wako kule hospitali. Sisi tunaendelea na process. Mungu akimpa nguvu tunaweza kukawa naye leaders, na kama atawahi hapa wanaweza wakamleta pia hapa, lakini hatuwezi kustopisha ratiba kutokana na watoto wameshakaa sana. Asante sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.